Bwana, ile vita ambayo ilikuwa inatangazwa, ile battle, si sana sana vita, useme kwamba ile battle ambayo ilikuwa ikitangazwa na kufikiriwa ya Henok pamoja na Mayele, nani kashinda?
Enoki ameshinda.
Henok kashinda kwa sababu gani?
Yes, unajua ameshinda mechi tatu Enoki. Ameshinda mechi dhidi ya Mayele. Ameshinda mioyo ya watazamaji wa mchezo. Ameshinda kwa sababu timu yake haijaruhusu bao kutokana na performance bora aliyokuwa nayo. Alikuwa na majukumu ya kiulinzi ambayo unasema darasani kuna ule kunakuwa na monitor au monitress. Alafu anawaambia wenzake kwamba leo utafagia hapa hadi pale. Then yes, alafu anawaambia mnyanyi umefurahi. Alafu anamwambia labda wewe.
Alafu Monta anakuwa ni mbabe sana, yani kama mwalimu wa darasa.
Alafu ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya Inonga. Yaani humuoni kama alikuwa anajaribu sana kukaa Bennett na Mayele. Ila alichokuwa anafanya anamwangalia Mayele mwisho wa picha akimtoka, kama atamtoka Josh anakwenda kudondokea wapi au anakwenda kuishia wapi. Mwisho wa picha ameweza kufanikiwa, ameokoa hatari nyingi sana, naweza kusema hivyo. Kuna moment tofauti tofauti ambazo najaribu kuzielezea, tungekuwa tunasema mengine kama pengine singekuwa katika eneo sahihi. Kipindi cha kwanza amefuta baadhi ya mipira, kipindi cha pili ilitokea 1 against 1 yeye na Mayele. Mayele alibaki, alikuwa mbele, yani mbele yake, akakimbia kwa haraka akaenda kufanya tackling na akafanikiwa kushinda hiyo vita. Kwa hiyo ana moment nyingi ambazo zinakuthibitishia kwamba licha ya kushinda mechi kwa, licha ya kuondoka na clean sheet kwenye safu yao ya ulinzi, lakini yeye ameshinda mechi nyingine mbili zaidi, ikiwemo kumshinda Mayele na nyingine pia kushinda mioyo ya watazamaji. Akili yangu, imani yangu inaniambia ukienda hata sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii utakuta namna gani ambavyo anaelezewa sasa hivi Henock Inonga Baka kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. So far so good kwangu mimi ndo man of the match. Alikuwa na wakati mzuri kiachana na performance za wengine wote, lakini kwa pande zote mbili yeye alikuwa superb zaidi kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo kuhusiana na kushinda mechi ya Mayele, yes ameshinda, na ameshinda pia, amekonga mioyo ya watazamaji, na ameshinda pia kwa sababu timu yake haijaruhusu goli.
Asante sana Salama Ngale.